Ndugu yangu, leo tunakuletea huduma kabambe itakayokupa vitu viwili, Kawazfa na uhakika.
Uhakika wa uhakika.
Uhakika wa uhakika.
Hakuna kitu kitamu kama uhakika wa uhakika.
Usisahau Kawazfa.
Enam.
Kwa mjumuiko tunaita ndoa.
Mimi nina ndoano inanipatia samaki, lakini hainipatii wazfa na uhakika wa uhakika.
Ndio maana tukatoa hiyo no, ikabaki ndoa, ili upate vyote kwa pamoja.
Hakuna namna naweza kubaki na no na bado nikapata vyote viwili.
Huwezi ukapata vyote viwili na bado ukasema no.
Naweza. Ndoa no.
Ndoa yes.
Ndoa no.
Ndoa yes.
Usinibishie mteja.
Wewe ndio unabisha. Mimi nimekuletea hii huduma inaitwa ndoa. Wewe unaongeza no, which means hutaki hii huduma.
Basi ndoa yes, endelea na kusikiliza.
Ili uweze kuifurahia hii huduma, itakubidi uishi na msichana mmoja.
Hapo naona nitapata uhakika wa uhakika, lakini si Kawazfa.
Kwa kuwa kumpata huyu msichana inahitaji kuwa na Kawazfa.
Hakuna mwanaume anavutia kama mwanaume mwenye Kawazfa.
Swadakta, kwa kuwa utakuwa unavutia ukisha kuwa na Kawazfa, utapendwa na wasichana wengi.
Ni wazfa juu ya wazfa.
Katika hao wengi utachagua msichana mmoja wa kuishi naye kwenye ndoa.
Fanya 10.
Mmoja.
9.
Mmoja.
12. Alafu usinibishie mteja.
Basi sawa, unaweza kuwa na idadi yako, lakini iwe siri yako.
Vipi kama niliyemchagua akitaka kujua hiyo siri?
Usimwambie ukweli.
Lakini ili ndoa ishamiri, lazima kuwa mkweli.
Lakini pia unasahau utaongea uongo hata kabla hujamuoa.
Mimi sio muongo.
Utamdanganya kuwa ana nywele nzuri.
Wachache sana na nywele nzuri.
Na yeye atakudanganya kuwa ana nywele nzuri kwa kuvaa nywele za bandia.
Na bado nitamsifia.
Japokuwa unajua kuwa sio zake.
Lakini atajisikia vizuri.
Japokuwa umemdanganya.
Asante kwa kunikumbusha, endelea na kusikiliza.
Sambamba na hilo, utatakiwa kuwa kiongozi kwenye maisha yenu.
Kawazfa juu ya Kawazfa.
Samani, nyote mtakuwa viongozi.
Nitakuwa kiongozi.
Mtakuwa viongozi.
Nitakuwa kiongozi.
Mtakuwa viongozi.
Kumbuka mimi ndo kidume.
Kumbuka, usishabikie mfumo dume.
Kidume mwenye Kawazfa.
Hewa, wenye wazfa pekee ndo wanaweza kujiita vidume.
Wasiokuwa na Kawazfa
wakijiita vidume wanashabikia mfumo dume.
Tunaelewana vizuri sana leo.
Lakini bado mtashauriana kila jambo kwenye maisha yenu.
Nikiwaza kununua gari, Nikitaka kumtoa out, Nikitaka kujenga nyumba,
muombe ushauri. muombe ushauri. muombe ushauri. Kwa kifupi, muombe ushauri mpaka ajihisi kaolewa na mtoto.
Nasikia wanapenda sana watoto.
Bila kusahau harusi.
Naam.
Kwa kuwa ni kidume mwenye wazfa, itabidi umfanyie harusi.
Tujifanyie harusi.
Umfanyie harusi.
Tujifanyie harusi.
Umfanyie harusi.
Kwenye hili usinibishie mteja. Nimeshaandaa suti.
Sawa, mtajifanyia harusi kama ambavyo mmependa kuamini, na mtapokea cheti ambacho hamjakifanyia mtihani.
Hakuna kitu kizuri kama cheti ambacho sijakifanyia mtihani.
Mtihani wake utakuwa mgumu mpaka mmoja wenu atasema ndoa no.
Mimi ndo nitakayewahi kusema ndoa no.
Takwimu zinaonyesha yeye ndo atakayesema ndoa no.
Lakini mimi ndo kidume mwenye Kawazfa.
Swadakta, yeyote atakayesema ndoa no, mtagawana mali zako pasu kwa pasu.
Je, kama na yeye ana mali zake?
Kumbuka, wewe ndio kidume mwenye wazfa.
Asante kwa kunikumbusha.
Hewa, vidume haviogopi tu majukumu twa ndoa.
Naam.
Kama upo tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15, asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukisema ndoa no, naomba nitafute.